Hivi ziko sawa.
Hebu nione mtoto yangu.
Confirm kama ni hizo.
Wacha nione mtoto yangu.
Wacha kwanza confirm asiseme kuna vitu hakupewa.
Kifungu pia shika. Hii ndio ya ngari.
Ziko sawa, ziko sawa.
Na hii ingine ni ya
Hiyo ni ya ploti, ya shamba.
na hii.
Ndio hizi zote tu ziko sawa.
Oh, siko sawa? Oh. Huyu haki hiyo ndio nilikuwa nataka.
Shika kifungu yako.
Haki huyu ni Mungu tu. Haki huyu ni Mungu tu. Ni maombi si uchawi. Ni maombi si uchawi. Mtoto yangu kama imefika ni.
Ni wakati wetu sasa. Tununueni ploti pale Nyahururu Phase 2 with only 215,000 or an installment of 265,000. You only pay 50,000. We give you 6 good months to clear the balance.
Remember, bado tuko na Diani project, tunakuzia na only 450,000 Kenya shillings ukinunua cash. Ukinunua na installment, it is only 550,000 with a deposit of 100,000 Kenya shillings. For more information, dial the number rolling down here. Remember, shamba ni title.
Hodari Homes, tujiamini. Hi, I'm Stanley, the CEO of Pasta Group Limited. Are you selling or planning to buy your dream car? I am your best broker. Reach me through the number below. And of course, ladies and gentlemen, this is Pasta Show. And of course, hapa hivi tunakujanga kuleta mambo live. Naona Madhela amefurahia sana. Je, hii ni furaha yake ya mwisho kabla mambo yaanze kurambana hapa? Hii ni furaha yake ya mwisho kabla mambo yaanze kurambana.
Jinsi nilikuwa nimesema mwanzo, huko mbeleni mimi siwezi ongelea.
Ma'am, karibu sana.
Yes. Asante.
Karibu. I called you, nilikupigia simu ufike na sasa naona umechelewa na almost 1 hour.
Nimechelewa kidogo. Poleni sana, nimepata jamu kwa gari.
Okay.
Yeah.
Umekuwaje?
Niko sawa.
Unapata jam kwa gari na kijana wako ako na gari anaweza kuleta nao.
Ndio hivyo tu, imekwama sasa, hana ruhusa yake.
Mambo vipi?
Poa sana.
Uvo wako?
Nesa muno.
Watu ndaneza?
Natinda nesa mutu hata.
Neza vio? Sasa tumefikia wapi?
Kwanza wacha nianze na salamu. Mko wazima?
Tuko salama.
Nami ni salama. Bado tunang'ang'ana tu. Bado tunazidi na kungoja hii siku ya leo. Tulikuwa tumeahidiwa mali ya kijana yangu inarudishwa. Na ndio maana nimefika hapa, ndio tukabidhiwe hiyo mali yetu.
Ni nini hasa mnataka? Kwa sababu nakumbuka last time ulisema everything Steffi owns ni ya Kelly.
Ile kitu tunataka ni document za mtoto wangu. Hiyo document iko na ngari. Si umetoka kuniuliza saa hii mbona nakuja na ngari ya wenyewe na mtoto wangu ako na ngari. Sasa hiyo ngari mtu kijana yangu hawezi nibeba nayo kama iko mikononi mwa mtu mwingine. Kwa hivyo sasa zile document tukipewa ndio sasa tutajua hiyo mali vile sasa itakuwa. Yeah.
Kelly, are you taking everything?
Naam. Okay, it's not that I'm taking everything, but I'm taking my properties. Though at first Steffi aliwaambia kuna biashara zake, kuna mali zake pia.
Let's assume this way, eh? Let's assume this matter was handled in court. Sasa, wewe na Steffi mmekaa for a good time, 10 years, eh?
Ndio.
And in most cases, the judge angerule hii kitu hivi. Angesema, yes, tuseme hata Steffi alikuwa just a housewife, eh? Lakini angerule mugawane mali half by half if you are legally married. Si ni kweli?
Ndio.
Kwa hii kesi yenu we are not in court, na yeye mwenyewe hapa hivi amekuja na amekiri, amesema haendi kotini kufanya jambo yote kukuhusu, Lakini why don't you hata kadogo tu ka quarter, tuseme hata ploti, kama uko na ploti 8, umwekee hata kama ni ploti 2 ziwe ni zake na watoto wake.
Jinsi nilivyosema tangu mwanzo,
Juu kama ni koti unajua ingekuwa ni half half.
ni sawa, nakubaliana.
Lakini yeye mwenyewe amesema haendi kotini.
Nakubaliana na chenye umesema na chenye yeye pia anasema. Mi najua ako na watoto wangu. Na mimi ni kiongozi. Na damu yako Stano huwezi achilia tu rahisi hivyo pia. Mi sitaki kuona watoto wangu wakiteseka ama sitaki kusikia napigiwa simu naambiwa, oh, watoto wako wanateseka mahali fulani fulani. Watoto mimi mwenyewe naenda kuwapangia. Na si ati nimewaacha nje. Wako katika programu ya hii mpangilio wa mali inapoenda kurudishwa. Una swali lingine?
Bado hujanijibu. Mbona usimpe hata kama ni ploti moja?
Si atapata kupitia kwa watoto.
Lini?
Because nikimpatia nitakuwa nampea kwa ajili ya watoto. Sio yeye binafsi.
Ni watoto.
Ndio.
Steffi, talk.
Mi hata sijui nikuambie nini. Kwa hivyo umesema eti utanipea tu mali juu ya watoto. As if we shared nothing. Mi sina neno, uamuzi wake sijui ni gani. But Kelly, mom, kuna tu siku, labda si leo, labda si kesho, na si kesho kutwa, but kuna siku mtanitamani na mtakuja kuniita. Relax.
Nataka nikujibu hapo. Nimekuambia na ninazidi na kukuambia. Nimekuambia na ninazidi na kukuambia ugome kabisa. Ninazidi tu na kukuambia goma kabisa. Hiyo mambo yako unashindanga kusema kuna siku, kuna wakati. Kwa nini unasemanga hiyo maneno? Kwa nini kila wakati unazidi tu na kuniambia? Kwani ni nini haswa kiini unajua itakuja kutokea hapo baadaye? Kwa hivyo ndio sababu ninasema uko na maneno yako ndani. Uko na maneno ndani ile ulifanya kijana yangu. Na nilikuambia sitawahi kukuachilia hata kidogo. Kila wakati unasema kuna siku tutakutambua. Kuna siku inakuja. Kwani wewe ndio Mungu? Wewe huwezi kuwa Mungu. Kwani wewe unajua mbele? Unajuanga nyuma mahali umetoka, lakini mbele ajuaye ni Mungu. Nimesikia ukisema ati ungawiwe mali. Kelly, kwani unataka kumaanisha unangawa mali ya nini? Ile mali huyu, hii kinyang'anyiro hii itaachwa nayo hii. Ni ile amepora mali ameweka saluni. Hiyo saluni ndiyo ataacha, hiyo saluni ndiyo atakuwa anakula hiyo saluni. Hiyo pesa ingine akapora akaweka sijui whatever, ile kasi yote anasema ati tunamwambia nini. Unajua Njusi aliniambia tunamwambia nini na ako na biashara mingi. Hiyo pesa umetoa wapi? Utaachwa ukikula saluni na ukikula hiyo mbotiki unasema unatoa sijui manguo Uganda. Hiyo ndio utakuwa tegemeo lako. Na mimi nilikuambia watoto, mimi nitalea watoto, najua ni damu ya Kelly ya mtoto yangu. Kwa hivyo usijaribu kusema ati nini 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 nini. No kona ndo kona we.
Umesema watoto unajua ni wa Kelly. Umesema hakuna. Mimi kitu cha kwanza kwanza sijaomba mali. Sijaomba mali kabisa kwa sababu najua ni kwa nini nazipeana. Na siku zote usione mtu amenyamaza ukafikiria ni mjinga. I know what I'm doing. Kama zilikuwa kwa mkono yangu for those years na nimeamua kuzipeana, na sababu zangu kabisa. Kelly, Umesema narudi tena, nitairudia. Umesema kwa nini nakwambia kuna siku mtanikumbuka. Of which I know kuna siku mtanikumbuka. Hakuna mahali moshi itatoka moto ikose kuwaka. Nikizipeana na sababu zangu. Nimechoka, sitaki makelele. Na kitu yenye nashukuru Mungu ni kukuwa mwanamke mwenye nilikuwa nimesimama venye nimesimama. Ningekuwa wale mama wa kukata mboga pale leo, najua ningekuwa sina lolote. Na hizi hakuna kitu hata moja nimetoa. Namrudishia kijana wako vitu zake vile zilikuwa.
Ndio hivyo ndio nataka.
Kwa sababu mimi sijui kupita njia ingine. Lakini siku utapiga jicho nyuma hivi unotice mahali umesimama, usikumbuke mbele.
Hivyo ndio ninataka, sababu umenyakua mali ya mtoto yangu imekuwa hivyo, ndio nataka mali urudishe. Wacha kuniambia hiyo unasema nyuma hiyo itakuja. Ndio nataka ningoje nione itakuja namna gani, sababu umechukua mtoto wangu, umemchukua, umemuweka hivi, umemficha, umenyakua kila kitu ya mtoto.
Muulize kama nilinyakua
Mimi hata kijana yangu ajui kama ako na wazazi, ajui kama tunakulanga tunakunywanga. Kwanza hiyo mali kwanza uilete, ndio sasa ni tujue vile tutakuwa tutafanya hiyo mambo ingine, wacha ikuje nyuma tujue.
vitu zote.
Wewe vile unajua, si unasema kwa nini hatujui? Hata sisi na sisi kuna mambo yetu tunajua, na labda huenda ni ile nilisema tu ya mganga, na mganga ana njia. Wewe utaenda kwa mganga na mimi nitapiga magoti chini. Na hiyo mali ya mtoto yangu ukirudisha, kwanza mimi nitafurahia sana, na ndio nimekujia leo, na singeweza kufika. Hiyo kuchelewa yote nilikuwa napambana napambana ndio nifike hapa. Mali ulete kwanza, upatie mtoto yangu mali yake. Sijawahi ona mama ako na mali. Na umetutesa ya kutosha wewe, umetutesa ya kutosha wewe, umetutesa.
Hizi vitu zinanichokesha. Mimi sitaki kutukanwa kwa vitu zingine.
Lete hata ndio ninasingojea.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo Kelly, I need you to talk, eh?
Fanya chukue vitu zako. I'm tired.
Kidogo tu, one minute, one minute.
Okay.
Kelly, documents zetu tunaongelea hapa hivi zimeandikwa jina ya nani?
Ndio. Okay, tangu mwanzo nilikuambia nilikuwa nimeandika jina yake Steph.
So jina yenye iko kwa hizi document ni ya Steffi.
Ndio.
Mumefanya transfer?
Transfer bado hatujafanya. Nataka azirudishe ndio niende nifanye transfer.
Kwani atazirudisha ama transfer ni yeye? Si lazima ni yeye ata initiate transfer.
Mradi mimi niliandikisha, mimi ndio nilikuwa nazifanyia kila kitu nikizishughulikia mpaka vile zilikuwa nilizipata kuwa na majina yake.
Ndio nauliza aje. Lakini transfer si ni yeye the original owner sahi?
Ndio hiyo,
Transfer how are you going to do kama hamsikizani na Steffi?
si hata hatusikizani. Ile kukubali kwamba ako tayari kuzirudisha
Kwa sababu unajua ownership ya shamba sio ati kuwa na makaratasi imeandikwa jina yenyewe. Ownership ni jina, huyo ndiye owner.
is okay. Si mradi amekubali kwamba ako tayari kurudisha. Kwa hivyo hiyo process tukianza, sioni kama ako na maneno ya kuresist tena, juu ameshakubali.
Steffi, will you initiate even the transfer?
Stana, unajua mimi nimechoka na makelele. Ndio kwa sababu naona afadhali nifanye kila kitu.
Unaona anazidi na kunitusi tu. Unajua kuita mzazi mtu anapika makelele, hiyo ni mbaya sana.
Haiwezi tosha matusi yenye umenitusi.
Hiyo inakuanga ni makelele sana, na ndio sababu unaona wanawake wa siku hizi wakiolewa, mkikutania huko kwa soko,
Mimi sijakutusi. Wacha nikupee vitu zako. Umesema hamukuli kwa sababu yangu.
mkikutania huko kwa soko wewe, mkikutania kwa soko ndio mnasema ile chura iko kwako ina mesa tu maji kama ile iko kwangu vile ina mesa. Ndio hiyo unanitusi tu hiyo mdomo wewe.
Mamu, ngoja nikupee mali yako. Unajua umesema nini? Ukulagi kwa sababu ya hizi mali zenye ziko hapa. Dadi alivyokuja hapa alisema yeye amekonda kwa sababu ya mimi, mali zenye hata mjui vile zilifika hapa. Sasa wacha nikupee. Ndio kuanzia leo mwe mkikula mkikunywa.
Ndio.
Mi sina neno. Kelly, ile mistake utafanya na usiregret ni kuchange jina. Haya. Haya. Usikuje kulia siku nyingine. And I want you to mark this day. Tena ushike tarehe kabisa kabisa. Usirudi kulia machozi.
Hapo ndio mtajua mavi ya kale haishi kunuka.
Kwa nini unaambia mtoto yangu atakuja kulia machozi wewe?
He is my husband and I have right to talk to him anyhow I like.
Husband wa saa ngapi saa hizi wewe? Unasema husband wa saa ngapi saa hii na umemfukuza nyumbani? Umemnyang'anya kila kitu, ni husband wa saa ngapi?
Ujinga aliyokuwa nayo ndio ilifanya nikampose.
Unjinga. Wewe umetolewa kwangu na mtoto yangu na unamuita mjinga wewe.
Haiwezi tosha malaya umeniita hapa.
Eh? Mtoto yangu ndiye amekutoa kwako kwenu na unakuja kumtesa hivi unamuita mjinga.
Stano, hebu fanya haraka nipeane hizi vitu zinanipea joto. Please.
Kelly, you need to talk.
Hey, Steph, nakusikia. Unasema nisifanye mistake ya kuchange jina. Mimi huyu ni mamangu namwaminia.
Sina neno, hata mimi nilikuwa na mama.
Mimi ni mamangu namwaminia. Mbona akuja ni ukuwe na mawazo kama haya mbeleni?
Stano, huyu Kelly atakuja kulia huyu. Kelly utalia.
Inamaanisha mamangu atakuja kunigeukia pia?
Hebu nikuulize Kelly.
Yes.
Kwani hakuna sheria ya kubadilisha hizo vitu? Unaambiwa ati isibadilishwe, ati isibadilishwe. Mahali siliandikiwa, hakuna sheria, hakuna ofisi ile tunaweza enda na ibadilishwe. Hiyo ndio swali. Kwani isibadilishwe?
Usitamani kuenda kwa sheria kwa sababu ikienda kwa sheria naweza kosa kufika hapo na ikose kufika. Sasa afadhali nipeane venye roho yangu imeamua. Please.
Acha arudishe.
Nasema hata saa hii, hata sijui naongea nini.
Usitamani sheria, usitamani sheria.
Hata sijui naongea nini. Kwanza nataka nisipate saa hii nione umepea mtoto yangu mali yake.
Sina neno, mimi hakuna mahali nazikwa nayo mimi.
Kelly.
Naam.
Mpe vitu zake basi, kama yeye ameamua anataka, mpe vitu zake. Transfer umesema utafanya.
Yes,
Umefanya na roho yako. Umepeana hizo vitu na roho yako.
I'm being forced and I'm tired of being forced. So nazipeana.
Who is forcing you?
Everything around me is pushing me.
But you are the rightful owner.
I don't care.
Why are you pushing yourself?
Hata mti inachokaga kusimama kila mara ukiegea hivi ukilalia unaigonga mara ifanye nini? Inafikaga wakati inaanguka. What of me, a human being mwenye napumua?
Mpe basi.
Hebu kwanza shika. Confirm.
Umeconfirm ni zinafaa kuwa documents ngapi?
Kuna logbook ya gari, kuna title deeds. Sasa documents kama sita hivi ziko sawa.
Hebu nione mtoto yangu.
Confirm kama ni hizo.
Wacha nione mtoto yangu.
Wacha kwanza confirm asiseme kuna vitu hakupewa.
Kifungu pia shika.
Hii ndio ya ngari.
Ziko sawa, ziko sawa.
Na hii ingine ni ya
Hiyo ni ya ploti, ya shamba.
na hii.
Ndio hizo zote tu ziko sawa.
Oh, siko sawa? Oh. Oh, haki hiyo ndio nilikuwa nataka.
Shika kifungu yako.
Haki huyu ni Mungu tu. Haki huyu ni Mungu tu.
Shika kifungu.
Ni maombi si uchawi. Ni maombi si uchawi. Mtoto yangu kama imefika ni hiyo kifunguo iko wapi? Umepewa hizo vitu zote?
Unaenda wapi?
Naenda kumletea vitu zake, nikifika hapo hakuwa ameenda.
Wapi huko?
Na namletea saa hii, wacha niende kwa hiyo nyumba. Namletea vitu zake, nikikuja hapo nipate amejipanga
Ni vitu gani unaenda kuleta?
Huyu mama ni shetani huyu.
na aende kabisa. Hawezi lala hapo kwa hiyo nyumba.
Huyu mama huyu.
Ha?
Huyu mama, I'm tired of this woman. Nimekuwa nikivumilia.
Ameenda.
Nimekuwa nikivumilia. Amesema anaenda kuniletea vitu zangu. Haina shida. Kelly, usiwahi lia. Usiwahi lia kabisa. Yaani wewe umekaa tu kila kitu inafanyika ukiangalia. Usiwahi lia.
Kelly,
Naam.
is this the start of your downfall?
I cannot declare that, Mr.
Alinikana, alinikana.
Stanley.
Amekuwa akifanya vituko huko nje, mi nimenyamaza tu, sijui. Being that najua ati ananipenda, kumbe hakuna mapenzi yote. Kelly, usiwahi lia. Kelly, utanitamani.
Ladies and gentlemen, let's meet in a bit. This is Pastor Show. I'm your team master, and of course, you're watching the best. Is this the downfall of Kelly,
I cannot declare that right now.
the MCA?